Mimi mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel ninawaalika Watanzania wote katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru utakaofanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2018 katika mkoa wetu wa Geita. Mkoa wa Geita tumepewa heshima hii ya uzinduzi wa mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Naomba nichukue fursa hii kuwaalika watu wa rika zote na vile vile wakazi wote wa mikoa jirani. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzinduzi utafanyika katika uwanja wa Magogo katika halmashauri ya Geita mji. Kauli mbiu ya mwaka huu ni elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa.
Naomba sasa nikutambulishe kwa wananchi wote wa mkoa wetu wa Geita. Tafadhali wana Geita wote pungeni mikono mlipo. Geita oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru na kumtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha leo hii na afya njema, amani, upendo, tukiwa pamoja na mshikamano mkubwa wa kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Geita na kwa niaba yangu binafsi, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha katika mkoa wa Geita na kukushukuru wewe binafsi pamoja na wageni wote ulioambatana nao kuja kushirikiana nasi katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa wenye kauli mbiu elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mara ya kwanza kwa mkoa wa Geita tangu kuanzishwa kwake kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa kushirikiana na wananchi, wadau mbalimbali wa maendeleo na watu wote wenye mapenzi mema. Kwa pamoja tumeweza kufanya maandalizi na hatimaye leo Mwenge wa Uhuru unazinduliwa ili uendelee kumulika ndani na nje ya mipaka yetu kwa lengo la kuendelea kuleta matumaini, upendo na heshima ambapo pamejaa dharau. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara nyingine tena napenda kukukaribisha katika mkoa wa Geita. Karibu sana. Geita oye! Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Geita oye! Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu wananchi, nianze hotuba yangu kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha leo kufika hapa tukiwa salama na wenye afya njema, upendo, umoja na mshikamano kama taifa. Aidha, nitumie fursa hii kuupongeza sana uongozi wa mkoa wa Geita na wananchi wake wote kwa kukubali kuwa mwenyeji wa shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2018. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, niwapongeze sana pia kwa maandalizi mazuri mlioyafanya ya kuhakikisha kuwa mbio hizi za Mwenge za mwaka 2018 zinazinduliwa rasmi hapa mkoani Geita kwa kishindo kama ambavyo mnaona wananchi walivyofurika hapa Geita. Geita oye! Hongera sana wana Geita, jipigieni makofi. Niwaombe muendelee kusimamia tunu hii tuliyoachiwa na waasisi wetu wa taifa hili, yaani baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume, katika misingi ile ile ya kuimarisha muungano wetu, amani, umoja, uzalendo, upendo, mshikamano na kuhamasisha shughuli za maendeleo katika jamii zetu na kumulika wabadhirifu wa mali za umma kote nchini. Mwenge wa Uhuru uliasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 ikiwa ni ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Hatua hiyo ilikuwa ni utekelezaji wa ndoto yake iliyotafsiriwa kwa maneno aliyoyatamka mwaka 1958 kwa wajumbe wa Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria na kuyarudia tena mwaka 1959 alipohutubia kikao cha 35 cha Baraza la Umoja wa Mataifa wakati akidai serikali ya madaraka kama mbunge mwakilishi pekee wa Tanganyika kwa kusema, naomba kunukuu, "Sisi watu wa Tanganyika tungependa kuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ili ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki, na heshima palipojaa dharau." Mwisho wa kunukuu. Ndugu wananchi, uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali umeongezeka kutoka watoto 9,117 917,137 hadi 1,182,466, sawa na asilimia 79.32 ya lengo letu. Na kuhusu uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza, idadi imeongezeka vile vile kutoka wanafunzi 1,386,592 hadi 1,653,397, sawa na asilimia 95.49 ya lengo la wanafunzi walioripoti kidato cha kwanza, nao pia wameongezeka kutoka 366,396 hadi kufikia 562,266, sawa na asilimia 85.77 ya wanafunzi wote 655,518. Hawa ndio waliopangwa kuingia kidato cha kwanza mwaka 2018. Kuhusu uandaaji wa walimu, hadi sasa tunao utoshelevu wa walimu wanaofundisha masomo ya sanaa kwa shule za sekondari. Aidha, tuna upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi kwa shule za sekondari. Lakini pia tumefanya maboresho ya kuongeza walimu kutoka 14,031 mwaka 2012 hadi 19,470 kufikia mwaka 2017. Pamoja na hatua hii nzuri, bado kuna upungufu wa walimu wa masomo kwa upande wa shule za msingi ikilinganishwa na mahitaji halisi ya walimu 35,136 ya masomo yote ya elimu ya msingi, na sasa jitihada zinafanywa kukabiliana na upungufu huo. Ndugu wananchi, nawahakikishia kwenye sekta ya elimu tutaendelea kuajiri walimu, kuongeza miundombinu, kuongeza vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwemo na vitabu, ili wanafunzi wetu wapate elimu iliyokusudiwa. Ndugu wananchi, upande wa mahudhurio ya wanafunzi shuleni yamedhibitiwa ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaoandikishwa shuleni wanahudhuria, wanasoma na kuhitimu kwenye ngazi hiyo husika. Eneo hili bado lina changamoto kubwa kwa baadhi ya mikoa kuwa na kiwango kikubwa cha utoro wa wanafunzi na kuacha shule. Geita oye! Geita safi! Elimu oye! Takwimu zetu zinaonyesha baadhi ya mikoa ina utoro wa kukithiri. Nitaje mikoa minne ambayo ina utoro wa juu. Mkoa wa kwanza Tabora, utoro wa asilimia 9.7. Mkoa wa pili, niseme nisiseme, Geita kwa asilimia 8.1. Mkoa wa tatu ni Mtwara kwa asilimia 6.1. Mkoa wa nne ni Shinyanga kwa asilimia 6.3. Kuhusu utoro wa wanafunzi wa shule za msingi ni kama mikoa ifuatayo: Mkoa wa kwanza kwa utoro kwa shule za msingi Rukwa kwa asilimia 3.2. Mkoa wa pili nisemeni siseme, Geita kwa asilimia 3.1. Mkoa wa tatu Tabora kwa asilimia 2.9 na mkoa wa nne Singida kwa asilimia 2 na Simiyu nayo kwa asilimia 2. Kwa ujumla utoro wa wanafunzi wa sekondari ni mkubwa zaidi kwenye mikoa kuliko ya shule za msingi. Nitumie nafasi hii kuikumbusha mikoa yote niliyoitaja hapa, kuhamasisha wananchi wakiwemo wazazi, walezi na wanafunzi wenyewe kuhusu umuhimu wa elimu na mahudhurio endelevu shuleni kwa kutumia taratibu za sheria tulizojiwekea kwenye maeneo yetu. Na ndugu zangu, mmesikia, ndugu wa Tanzania, ukiona umepata fursa kuchaguliwa na kuwa miongoni mwa vijana wanaokimbiza mwenge, jua kwamba vijana hawa wamekaguliwa kwa kiasi kikubwa, uadilifu wao, uaminifu wao, lakini uchapakazi wao, nidhamu yao. Kwa hiyo vijana wetu hawa wameiva kisawasawa. Makamanda wetu, kazi mtakayoifanya kwenye maeneo yote mtakayopita mkianzia leo kwenye wilaya hii ya Geita mjini ni kukagua miradi, kuweka mawe ya msingi miradi, lakini pia hata kuzindua miradi mbalimbali na kuona hali halisi ya miradi hiyo namna ilivyojengwa. Chunguzeni kwa umakini jinsi michango ya mwenge inavyotolewa na matumizi yake, lakini pia michango ya wananchi kwenye miradi hiyo, fedha ya serikali iliyounga mkono jitihada za wananchi hao, na muonyeshe kuridhika na kutoridhishwa vile vile. Mwisho kabisa, na mtoe taarifa ya matokeo ya kazi yenu serikalini bila uoga wala shinikizo la mtu yoyote, na sisi kama serikali tutaifanyia kazi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Geita na Watanzania wote, sasa natamka rasmi kuwa niko tayari kuzindua mbio za mwenge wetu wa uhuru kwa mwaka huu wa 2018 kama nilivyoombwa. Nashukuru sana na nashukuru pia kwa kunisikiliza. Asante sana.
Mwaka 2018. Oye! Geita oye! Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio anakwenda kufanya kile kitendo cha uzinduzi. Ameshika sasa, anataka kuzindua. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ndio hivyo anazindua sasa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2018 katika uwanja wa Magogo hapa Geita. Naam, sasa zinaendelea itifaki, hapana shaka mambo ndio yanaenda kuwa mazuri. Sasa tutasikia nini kinaendelea.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Charles Francis Kabeho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2018, kwa niaba ya vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, nakiri kupokea mwenge huu ukiwa unawaka, unameremeta na unang'ara, na kuahidi tutakimbiza katika mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri zake 195. Pia tutashiriki katika kufikisha ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kuzindua na kutembelea miradi mbalimbali na kuweka mawe ya msingi. Pamoja na hilo, tutashiriki katika kazi za ujenzi wa taifa. Pia tunakuahidi tutaukabidhi mwenge huu wa uhuru kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tarehe 14 Oktoba 2018 mkoani Tanga, ukiwa unawaka, unameremeta na unang'ara. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita, mimi Charles Francis Kabeho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2018, na kukabidhi mwenge huu ukiwa safi, unawaka, unameremeta na kung'ara, ukimbize katika mkoa wako wa Geita. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka wa 2018 ndugu Charles Kabeho, mimi mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel ninaopokea mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Naahidi kukimbiza katika mkoa huu katika wilaya zote 5 na halmashauri 6 za mkoa huu, na pia naahidi kuwapokea wakimbiza mwenge wote 6 katika mkoa huu, nao watakuwa salama. Mwenge huu utakimbiza na kupeleka ujumbe wa amani na maendeleo, nami nitaukabidhi ukiwa salama siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka wa 2018 kwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi mengi. Mhandisi Robert Gabriel keshapokea mwenge.